Karibu mtazamaji wa Clouds Digital. Hii ni msimu huu wa mwezi wa pili katika Huba Chuku Chuku. Na katika Huba Chuku Chuku leo Mungu ametubariki kabisa kuwa na watumishi wake, lakini wapenda nao ambao siku mbili tatu tumeona wakitrend katika mitandao ya kijamii baada ya mwanaume kumvisha binti huyu pete. Na watu wengi wakafurahia sana kuona vile ambavyo wanapendana, kuona kile ambacho kijana huyu aliamua kukifanya kwa ajili ya binti huyu. So niko nao hapa na tunaenda kusikia story yao nzima ya mapenzi, lakini naamini pia kwa kijana ambaye hujaoa utajifunza vitu pia na kuona wivu wa hapa na pale. Mimi naitwa Favi, tuwe pamoja mpaka pale mwisho na niwakaribisha wageni wangu. Karibuni sana.
Asante sana, asante sana.
Asante sana, asante sana.
Za masiku mengi, naendeleaje?
Salama. Tunamshukuru Mungu tunaendelea vizuri.
Jamani, hongereni sana.
Asante sana.
Asante sana.
Nashukuru sana.
Nimefurahi sana kuwaona.
Asante sana. Tunafurahi pia.
And by the way, nimewaambia na nawaambia tena kwamba hii kwangu imekuwa surprise kubwa.
Yeah, sure. Oh, wow.
Oh. Yeah.
Mtazamaji, kama ufahamu, hawa ni ndugu zangu kabisa, niliwahi kuabudu nao kanisa moja kabisa.
Mm.
So the moment ambapo nimeona wawili hawa wamevishana pete, sikutarajia, kwa sababu kwanza sikuwahi kuona hata kanisani kwamba walikuwa marafiki kwa wakati huo nilipokuwepo. Sasa hebu niambieni, ilikuwaje? Nini kimetokea hapo katikati?
Yes,
Nini kilitokea mpaka ikafika hapa? Ndio.
unajua bana, Waswahili wao wanasema ya Mungu mengi. Labda tuanze na sentence hiyo. Kipindi hicho chote cha maisha tulichokuwa pamoja na nini, ndio iko imefungwa kwenye hiyo ya Mungu mengi. Sisi wenyewe tulikuwa hatuna kabisa mawazo kwamba tunaweza tukafika hapa, na tumekaa tumeabudu pamoja muda mrefu sana, a couple of years tulikuwa tunasalimiana tu, tulikuwa na like shalom, mtu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe, and it was done.
Yeah. Shalom mshindi.
Yeah, shalom. Yeah, kwa hiyo it was only that. Hatukuwa hata na contacts, we never had a personal contact hata siku moja.
Wow.
Umeona? Kwa hiyo tumesali na by the time tulikuwa tunasali kule Mbutu Kigamboni kule. Kwa hiyo tunatoka wote mjini tunaenda hadi kule, tunakutana kwenye magari and everything, we know nothing about one another. Umeona? Mpaka tukahamia mjini, tukaanza kusali mjini, bado hatuna ukaribu wowote ule.
Yeah.
Yeah, ikatokea tukaanza kukutana kwenye majukumu sasa ya kikanisa. Kuna baadhi ya kamati mbalimbali na nini tukawa tunakutana. Lakini bado hata Mungu alipotupa neema ya kukutana huko bado hatukujua why. Sisi tukawa tunawasiliana kikazi, yani kazi kazi.
Yeah.
Tukikutana bwana, ile jukumu limeendaje, imeenda hivyo, umefanikiwa, basi imeishia hapo. Tukaenda hivyo for a while and now years like 4 years, 4 5 years. Unaona? Sasa ukafika wakati, I remember it was 2023, right?
2023, yes.
Yeah, 2023 it was my birthday. Mimi nimezaliwa June 7th of June, yeah.
Okay.
Kwa imefika ile birthday yangu na mimi sio mtu wa party party hivi, yani sio mtu wa hivyo. Sasa ile birthday hadi imepita, kesho yake ndo nikaona kumbe huyu dada aliniposti pia kwenye birthday yangu. Unaona? She posted me and she really wished me good pale. Hasa mimi nikajisikia vibaya kwa sababu mimi nilikuwa sina consideration naye kama my personal person. Nilikuwa sina personal contact. Kwa hiyo nikawa naona da, huyu dada yani kumbe ananithamini hivi alafu mimi namchukulia poa hivi yani siko serious.
Poa, yeah.
This is not fair. I'm not being fair. Kwa hiyo from there ndo nikaanza kumterm kama rafiki yangu. Na hata mawasiliano, well, tulivyokuja kuzoeana, yeye mwenyewe akawa ananiambia kwamba you suddenly changed from that time na nini. Mimi pale ndo nilianza kumaccount kama rafiki yangu.
Okay.
Kwa hiyo I started caring for her like my friend. I started considering her as my friend. Mwanzoni huko ilikuwa nikimtafuta ni kimajukumu tu. Nimemsalimia, majukumu imeishia. This time round I would check her and I would be like, how are you? Umemkaje leo? How is today? How was work? Maswali ya hivyo sasa kwa mahusiano personal. Well, that's where the journey started.
Okay, kwa hiyo ilianzia kwenye post ya status ya birthday.
That really mattered. That really changed something kwangu.
Okay, Lona, hebu tuambie, natamani kufahamu ukiwa unamposti na hamkuwa that close, that friends.
Yeah.
Yani ilikuwa why did you do that? Yani kwa nini uliamua kumposti? Yani what was happening? Au wewe ulikuwa unamconsider friend na yeye hakuconsider friend, ilikuwaje?
Well, alikuwa Kipindi hicho alikuwa kiongozi wa vijana. Kwa hiyo ukiangalia kwenye simu yangu watu wote, yani karibia, yani watu wote ambao na view status zao, kila mtu amempost amemwish birthday.
Ah, wa kanisani, ehe.
Kila mtu amemwish birthday. And akili yangu ikawa inaniuliza, kwani wewe huyu kaka hutaki kumuwish? Mbona wishes zako kama ni za muhimu? Na mimi nilipost late sana sana. Nakumbuka ilikuwa sijui kama saa 5 saa 4 usiku nikampost. Na tena niliandika tu happy birthday kijana, yani very simple.
Yeah.
Lakini namna ambavyo yeye alikuja akaishukuru na kuibeba, I was like, jamani, kumbe hii wishes ilikuwa ni ya muhimu na ina nguvu kwa kiwango hiki. Kwa hiyo nikamuwish vile, and sikuwa na mimi, yani kwa sababu ni mtu ambaye namjua, na mimi kusema kweli nilikuwa sijazoeana na watu.
Okay.
Yani mimi pale nilikuwa naishi mpaka kuna kipindi baba akawa ananiambia, wewe hebu zoeana na watu.
Kweli.
Kwa hiyo nilikuwa sijazoeana na watu. Yani mimi nilikuwa nikimaliza ibada naondoka. Kinachonileta chap nimeondoka. Kwa hiyo sasa ile nikawa sina watu wengi ambao nawajua, lakini watu nao namba zao, tunasalimiana, tunakumbushana kwamba leo ni ibada na kila kitu, lakini kucommunicate nao nilikuwa sina.
Yeah. Okay.
Sasa kwa hiyo that day nilivyoona watu wengi wamemposti, ukizingatia ndo kiongozi wa vijana, ukizingatia a guy is very humble, yani kijana fulani hivi, nikamposti tu.
Yeah. Okay.
Yeah.
I hope kwamba uko na kalamu na karatasi na unaandika points binti, kwamba hata post ya status inaweza kukupeleka mahali.
Inaweza kubadilisha mambo. Yeah, sure.
Inabadilisha kabisa maisha yako na mtazamo wako.
Kabadilisha mtazamo wote.
Yes. So from there natamani kujua ilikuwaje sasa mkafika level sasa kwamba mmezoeana, kwa sababu okay, umeshaona status na ukaona wow, this girl amenipost, I'm so grateful na nini. Ilikuwaje sasa, what next, Clifford?
Well, after that time kama nilivyokuambia, nikaanza kumconsider as my friend. Watu wengine wengi walinipost, ni kweli, lakini hers was different kwa sababu ni kama kila mtu mwingine alikuwa na sababu ya kunipost.
Yeah. Yeah.
See, kuna watu ambao tayari kuna namna we were connecting na namna hiyo, lakini connection niliokuwa nayo na yeye, mimi sikuona kama inatosha yeye kufikia flexibility ama ule uhuru wa kuweza kunipost, ndo maana ilikuwa ya tofauti.
Ya kupost.
Kwa after I started taking her as my friend, ndo hapo tukaanza kuwa karibu sasa. Mimi once I consider someone a friend, huwa napenda kuwa responsible, yani sipendi yani napenda ninachotamani yeye afanye na mimi nifanye. That's what I like. Kwa hiyo haikuwaga inanifikirisha mara mbili eti kumcheki sijui kufanyeje, sababu in as much as I wanted her to check me, na mimi naona niko responsible kumcheck.
Yeah.
Kwa hiyo nikawa namcheck sana hivyo na nini. Kwa hiyo na yeye hana watu wengi kumbe. I really didn't know that by the time, though by looking I could tell, lakini sikuwa na guarantee. Kwa hiyo ile kitu ilikuwa inanifanya kama na mimi niwe nina upekee fulani kwake. I would check her frequently na sio wengi wanamcheck that frequently.
Yeah.
Kwa hiyo tukajikuta naye akajikuta kwamba I'm the person ana communicate naye. Kwa hiyo ikawa hivyo. Sasa mimi sijui kama kwake iko hivyo na yeye hajui kama kwangu iko hivyo. Kwa hiyo tunawasiliana na kila mtu anadhani kwamba huyu anawasiliana na watu wengine hivyo hivyo tu, kama si ana marafiki wengine na yeye.
Yeah.
Kwa hiyo we are just going that way. With time tukaanza kujikuta kuna baadhi ya vitu tunafanana, baadhi ya characters, baadhi ya vitu. You know, the more you get to know a person, unazidi kujua vitu vyake vya ndani.
Yeah.
Yeah. Kwa hiyo kuna baadhi ya characters nikagundua tunazo sawa. Though it took a bit of time, lakini nikawa nimejifunza baadhi ya vitu. Kwa mfano, mimi I'm an introvert person. Huwa siwezi kuongea vitu vyangu. Yani it's very hard for me to talk of my stuff. Nitakaa na jambo langu, yani nitahangaika nalo, lakini that's me. Though ni mwepesi sana kusikiliza watu.
Yeah.
Yani I let people talk to me kwa asilimia kubwa sana. Tena kama hivi kwenye platform ya kikanisa ambayo tunayo, considering myself as a minister pia, I listen to people, I talk to them, unajua. Lakini mimi kuongea vya kwangu, ilikuwa very big problem.
Yeah.
Sasa with time nakumbuka tumekuwa marafiki kwa muda kidogo, alafu ghafla nikajikuta kuna siku nilimwambia kitu. Alafu vile nimemwambia nikajishtukia, I was like, Imekuwaje nimemwambia huyu dada hiki kitu?
Yeah.
Unaona? Alafu ikanifanya nigundue kwamba kumbe siku hizi nimeanza kuongea vitu kwake without knowing.
Oh. Yes.
Nikasema I was not able to do this. Huyu dada imekuwaje? Unaona? Sasa hiyo mimi mpaka huo muda we never thought of dating. Wala hatukuwahi kuongelea hiyo mambo. Tena if I remember well, that time nilikuwa nimetoka kuachana na dada mmoja hivi nilikuwa na date naye. Because that's the only thing kinachohusu mahusiano tulichowahi kukiongelea. Kwa sababu mimi nikogo hivi, once I date a person, watu wote walio karibu yangu watajua.
Na hata mimi nilikuwa najua.
Yeah, kwa hiyo ikogo hivi, kwa hiyo everybody knew I was dating her, including her.
Yeah.
Alikuwa anajua kwamba nilikuwa na date na mtu. Na hata nilivyoachana naye tena, watu wote wakajua hivyo hivyo.
Tukajua what?
Kwa hiyo she knew I was single. But she asked like, hivi ilikuwaje ukacha baada ya kuwa marafiki? So ukaachana naye vipi? Kwa hiyo tukaongea hicho. Lakini hatukuwahi kuongelea mahusiano ile tunaongelea mahusiano, no, at all yani. Kwa hiyo mimi nilipokuja kugundua kwamba nimeanza kuongea naye hata vitu ambavyo nilikuwa siwezi kuongea, nikasema da, basi huyu ndo rafiki huyu. Mimi sijawahi kupata rafiki.
Yeah.
Huyu ndo atakuwa Mungu amenipa rafiki. Sikuwaza kwamba we could go further steps. Sikuwahi waza, unaona. Kwa basi mimi nikaendelea tu kumconsider hivyo. Na tena tulikuwa tumezoeana sana, and kwa even the way we spoke and we would be like, "Oye mwanangu, tunafanyaje? Oye mwanangu, sijui ile." Yani hivyo, yani washikaji ile. Sasa hiyo ilienda kwa muda mpaka by the time nilikuwa nafanya kazi mahali. Nikaja nikaacha hiyo, nikaanza kufanya kazi mwenyewe, nikafungua kampuni yangu mwenyewe. By the way, nina deal na my company inaitwa Keep It Neat. Ninafanya interior designing, exterior designing, natengeneza na kuuza furniture za aina zote. Unaona, na tunafanya consultations zinazohusu mambo hayo ya decoration na furnishing nini. Sasa nilivyoanza nilimshirikisha, she is very supportive. Kwenye kipindi cha urafiki nilichokuwa naye niligundua hicho kitu. The girl is very supportive. I cannot ask, siwezi kuelezea.
Tuambie mabinti wajifunze, you have to be supportive.
The girl is supportive. Yani she doesn't cross her limits. She doesn't push you beyond ukadhani kwamba maybe she's looking for something. No, but she's just naturally supportive. That I can tell, God is my witness. Kwa hiyo hata nilipokuwa naanza ile, she was one of the very close people ambao walikuwa wananiambia, "You can do this. You can, kama ulikuwa unafanya kwa mtu naye alianzaje kwani? You can make a step, you can do it." Mpaka kuna muda alikuwa ananimind kabisa, "Umeshafanya initiative hii? Ah bana, unazingua bana na nini? I know your potential, I know your ability. Kwani ufanye bana?" Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nikaanza, yeye ni mhasibu by profession. Yeah, kwa hiyo nikamwambia sasa sikiliza, mimi nimeanza hii. Kuanzia leo unakuwa mhasibu wa kampuni yangu. We were just friends at the time. Nikamwambia unakuwa mhasibu wa kampuni yangu, alafu na sina hela kukulipa kwa sababu mimi ndo naanza. Kwa hiyo unajitolea. And I'm telling you, kwa level ya friendship ambayo tulikuwa tumekuwa nayo, I was not begging. I was not asking. Yani and she knew kwamba I'm not asking and she was into it.
Yeah.
Akaniambia, "Fresh mwanangu, haina noma." Kwa hiyo tokea hapo hiyo ikaongeza closeness. Akawa akitoka kazini kwake akiona ana muda, she would pass by maeneo mimi nafanya kazi Chang'ombe pale Temeke. Anapita pale, she would be like, "Hey, what's up? Leo kazi zimeendaje? Transactions zako zimeendaje?" Yani na kwenye professionalism she's good at that. She's very good at that. Alikuwa ananibadilikia kabisa, ananiambia, "Sikiliza, mimi sio mshikaji wako. Mimi ni mhasibu, nafanya makaguo. Nakagua maeneo yangu." Kwa hiyo it was helpful. Kwa hiyo akawa the more anakuja, the more we keep bonding sasa. Nje tu ya urafiki tukaanza kubond kwenye kazi. She started understanding my line of work, akawa ananishauri na nini na nini. Muda huo wote mimi I don't see her kwenye position nyingine.
Yeah.
I only see her as the best of friends. Unaona? Sijui nilikuwa nimefungwa macho.
Mpaka uombewe.
Yeah. Kwa hiyo tukaendelea kwa hivyo until sasa, kwa sababu watu, unajua nature ya jamii yetu ya Kitanzania, eh? Watu waki seeing two people close, a guy and a girl,
Sisi tena.
watu wanaunganisha vitu vyao. Sasa sisi, as I told you, sisi sio, mimi personally sio mtu wa kuzoeana sana na watu. I talk to everyone, lakini mazoea ndo huwaga sina. It turned na yeye ni mtu wa design hiyo hiyo, ndio nikakwambia kuna characters tunafanana. Nilipokuambia mimi siongei na watu, she is the type of a person pia haongei na watu, Alafu naye akajikuta anaongea na mimi.
Mm.
Unaona, na hakuniambia. Tulikuja kuanza kuambiana baadaye.
Yeah.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo tukawa tunafanana. Mimi sina mazoea hivyo na watu na yeye hana. Ndio maana tulipopata sisi nafasi ya kuzoeana tukaikuta tumezoeana sana wenyewe kwa sababu we don't have anyone else.
Mm. Mm. Mm.
Yeah, kwa hiyo watu sasa wakaanza kuongea na sisi tukachelewa sana kupata hiyo feedback kwa sababu sisi we only have ourselves. Tumejifungia kwenye kasaiko ketu. Kwa hiyo watu walipokuwa wanaongea kule nje, sisi tulichelewa sana kujua, ni kuanzia kanisani, kwenye jamii ya watu wengine wanaotuzunguka, marafiki.
Mm.
Unaona, people were like, "Ah, you guys are dating, you guys are dating." Sasa sisi tukikutana tunacheka kweli yani. We were like, da, eti mwanangu watu wanasema sisi tuna date. Eti mimi na tunaweza tukadate kweli?
Mm.
Yani watu hawako serious. Kwa hiyo it was that, unaona?
Mm.
Na it was very funny kwetu, yani very funny.
Mm.
Nakumbuka kuna this event ilitokea,
Mm.
mimi I'm so concerned with my hair.
Mm.
Yani zinaweza kuonekana ziko ovyo hapa, lakini ni kitu kinachoniwazisha kweli kweli.
Mm.
Yani ni kitu ambacho mimi huwaga akilini mwangu natamani kiwe fulani hivi.
Mm.
Kwa hiyo sijawahi kupata majibu yake.
Mm.
Unaona, sasa she came to know of that.
Mm.
Siku akaniambia twende nikakupeleke saluni. Twende nikusindikize saluni.
Mm.
Nikamwambia unanipeleka saluni gani? Mimi nataka kwenda sehemu fulani. Akaniambia twende, ila leo nakusindikiza. Nikaona ngoja.
Mm.
Tukafika saluni somewhere Mwenge pale.
Mm.
Tumefika, nimefanya cut na ni sasa as usual watu wakiona wanajua mna date.
Yeah.
Kwa hata pale watu wakawa wanatu treat kama couple.
Mm.
Unaona? Alafu mimi waga niko hivi, ni mpaka uwe na nafasi fulani kwenye maisha yangu, then it will matter to me kukufanya wewe uelewe kila kitu kwa usahihi kuhusu mimi.
Mm.
If you're not really in my cycle, then wewe utakachagua kuelewa basi kitakusaidia kwa matumizi yako binafsi. Ndio mimi nilivyo, unaona?
Mm.
Kwa hata tumefika pale people were treating us kama couple.
Mm.
Mimi by the time nilikuwa single na yeye alikuwa single. Kwa hiyo nikaona haina effect popote.
Mm. Yeah.
Hawa watu hata nikianza kuwaambia hapa we're not dating, I'm just escalating, nafanya tu situation hiyo kubwa.
Mm.
Kwa hiyo nikaachana nao hivyo. Kwa hiyo nika shave pale, yule bwana ana taratibu anapiga sijui picha za cuts akifanya, anatengeneza content na anapost kwa biashara yake.
Mm.
Kwa hiyo akatupost.
Mhm.
Umeona?
Mm.
Akatupost na well, ni Mungu ametupa neema.
Mm.
Naweza kusema hivyo. I didn't know it at that time, lakini sasa hivi ndo najua.
Mm.
Kwa sababu post aliyopost yule bwana ili trend ghafla, ili trend sana. It was just a picture, nimenyoa, jamaa amenipiga piga pale, then kama picha mbili hivi tatu sijui amenipiga sana na my woman.
Mm. Mm. Mhm.
By the time she wasn't. Unaona?
Mhm.
Sasa zika trend kweli kweli, ikafika tu mpaka anakuja ananiambia, mwanzoni walikuwa washikaji tu, oe tumekuona bwana na girlfriend wako, sisi tukutana kama kawaida tunacheka kweli, unaona?
Mm. Yeah.
Hasa ikaenda kwenye familia. Akaja kuniambia familia yake ameikuta kwenye nani ya kwenye platform yao ya kifamilia wametuma, alafu wanasema binti yetu ana mahusiano na Asebi na nini.
Oh. Mm.
Nikaona hii itakuwa kesi bure, nisije nikawa nachukulia hizi alafu ikaja kutu affect, unaona.
Yeah. Mm.
Na kama nilivyokueleza, mpaka huo wakati sisi tulikuwa hatuna mawazo ya kudate kwa pamoja hivi, tulikuwa hatuna mawazo ya kudate at all.
Yeah. Mhm.
Kwa hiyo nikamcheki yule bwana wa saluni, alikuwa ni mtu ambaye na contact naye, nikamwambia bwana, sikiliza, hii post yangu naomba ifute.
Mm.
Nikamwambia naomba ifute kwa sababu naona kama isije ikatusababisha shida.
Mm.
Nikamwambia bwana, unajua huyu dada ni mtu wa geti kali, wazazi wake ni wa hivi sijui nini, kwa hiyo ifute bwana, sije nikamsababisha shida binti wa watu bure.
Mm. Mm.
Kwa hiyo jamaa akaniambia futa. Sasa yule jamaa ndo alikuwa wa kwanza, akaniambia mwanangu, mimi naifuta, lakini uoe bwana. Uoe, usimchezee binti wa watu. Sasa unajua vijana. Kwa hiyo jamaa akajua mimi kuna traits zangu nazicover yani.
Yeah. Yeah. Mm.
Labda kuna my other girls wakiona ile post itakuwa shida. Kwa hiyo akaelewa hivyo.
Mm.
Kodi za kiume hizo wenyewe wanaita. Kwa hiyo akaniambia mwanangu mimi nafuta, lakini bwana huyu binti umuoe bwana, usimzingue sijui nini.
Mm.
Nikamwambia haina noma mwanangu, wewe futa. Mambo yasiwe mengi, umeona?
Yeah.
Kwa hiyo ile post ikawa imefutwa kule, angalau kukatulia, umeona? Lakini from there ndo ilinifanya mimi nianze kuanza kutazama in deep kwamba what exactly do we have?
Mm. Mhm.
Kwa sababu Waswahili wanasema lisemwalo lipo, kama alipo linakuja.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Yeah, na I remember kulikuwa kuna huyu mtu ni very close person to me, mtu fulani namheshimu sana.
Mm.
Sikio tumekutana akawa ananiambia let's talk about something. Akaniuliza, bro, huyu dada una date naye? Ananionyesha post ile ile, kumbe aliiona na akaichukua.
Akaichukua.
Na kwa sababu ananijua,
Mm.
Anajua pia na maisha yangu mengine hata nje ile post. Kwa hiyo anajua kwamba I'm close to the girl, unajua.
Mhm.
Kwa hiyo akaniita akaniambia, bwana, huyu dada wewe una date naye? Nikamwambia bwana, hamna, mimi si date naye, mbona unajua mimi si date naye? Akaniambia na una mpango wa kudate naye?
Mm.
Nikamwambia sina, yani kwa sasa hapo tukiongea sina at all.
Mm.
Kwa sababu nimegusia hapo, nilikuwa nimeachana na mtu.
Mm.
Kwa hiyo mahusiano iliondoka kuwa priority yangu, nika prioritize vitu vingine.
Mm.
I remember tulikuwa hata tukipiga story na Alona na washikaji zetu wengine, they would ask of marriage thing kwangu, nawaambia sikiza, mnipe mitano tena. Mniache kwanza. And that was just last year.
Yeah.
Unaona, akaniuliza, naambia mniache kwanza. Sasa that day naongea na huyu ndugu yangu akaniambia, are you sure huna mpango na huyu dada kwa hiyo kwa status hiyo ya mahusiano?
Mm.
Kaambia no, I'm not thinking about that. Akaniambia okay, that's number one. Number two, are you sure kwamba na yeye hafikiri hicho kitu?
Mm.
Hilo swali nilishindwa kujibu.
Yeah.
Ndio nikagundua I'm missing something. Kwa sababu I wasn't sure what exactly she was thinking. I could tell kwamba we are friends, hiyo no uhakika nayo kwa sababu we are friends.
Mm. Yeah.
Lakini what is she thinking? Anaona nini in our near future? I couldn't tell about that na kwa sababu hatukuwahi kuongea.
Mm.
Kwa hiyo ikawa imeni strike kidogo.
Mm.
Nikamwambia sawa, mimi ninavyojua hatuna malengo hayo, lakini kwa hiyo yule bwana nikamkatalia na nikafunga huo ukurasa, lakini mimi nilikuwa nimebaki na swali.
Mm.
Kwa hiyo nikasema I need to put this clear.
Mm.
Kwa sababu cases, mimi I really hate cases za maumivu kwenye mahusiano.
Yeah.
Personally. I hate zile stories za unsuccessful relationships.
Mm.
Nazipenda. I mean, nazichukia.
Mm.
Nimeachana na mtu as I said, lakini ilikuwa kwa tabu sana. I remember that person nilikuwa na date naye, everyone kuanzia rafiki zangu, sijui familia yangu, everybody denied her.
Mm.
Kila mtu alimkataa yule dada kwamba brother, we think umefanya mistake kwenye kuchagua, lakini mimi sikuwahi kumwacha guys.
Kwa nini watu walikuwa wanahisi umefanya mistake?
Nadhani kwa sababu watu wananifahamu, pia walikuwa wanamfahamu yule dada, wakipima characters wanagundua watu hawawezi kukaa pamoja.
Mm.
Ila mimi nilikuwa naamini tunaweza kukaa pamoja, yani I just had that faith, ndio maana nika initiate relationship na yule dada.
Mm.
Kwa hiyo yani ilikuwa ngumu sana, yani mimi huwezi kuniambia kitu kwenye imani yangu nachokiamini mimi, ni ngumu sana mtu mwingine kuja kunibadilisha. Kwa hiyo yani ilifika wakati mpaka hata washikaji zangu wakawa wananiambia, ah, wewe bwana ushaoa. Kwa sababu walikuwa wanaona kila wanachonishauri yani sisikilizi na sina mpango. Wakaniambia basi fresh, wewe ushaoa.
Yeah. Mm.
Lakini nilikuja kuachana yule dada baada ya mimi sasa kuona kwamba okay, what I want is impossible.
Mm.
Lakini it was with pain kwa sababu I really hate hizo cases. Na ndio maana kwenye historia yangu nina kesi chache sana za mahusiano. Yani hizo ingia kwenye mahusiano. Nimekuwa kwenye mahusiano nadhani kama mara tatu, mara tatu ikiwa nyingi mara nne tangu nilipoanza kujua relationships.
Mm.
Ni kwa sababu hiyo, yani before I get into a relationship huwa natamani nione possibility ya asilimia more than 80 90 ya kwamba we are going to make it.
Mm.
Ikishindikana hiyo ni kwa sababu nyingine kabisa yani, lakini nikionaga possibility ya kufanikiwa mpaka mwisho ni kubwa, that's when I accept it.
Mm.
Kwa hiyo hata nilipokuwa nawaza sasa, huo wakati nawaza kuhusu Lorna, like what might she be thinking, anaweza kana nikifikiria kwamba what if she's in love, kwa sababu nikawa yani huo wakati ndo nikaanza kuwaza sasa this other true thing kwamba mwanamke hawezi kukusupport tu hivi hivi.
Mm. Mm.
Yani hiyo ni knowledge ambayo tulikuwa nayo, unajua eh?
Yeah. Mm.
Alafu yani wakati ndo nakumbuka za mnaga urafiki kati ya mwanaume na mwanamke, yani haukuwaga hivyo. Unaona?
Mm.
Sasa huo wakati ndo nikaanza kusema Mungu wangu, hivi inawezekana ikawa sio kweli, na nisikwambie uongo, mimi huyu Lorna ndo alikuwa mtu wa kwanza kuniaminisha kwamba inawezekana for a guy and a girl to be friends.
Mm. Mm. Mm.
Huyu ndo alikuwa wa kwanza kuniaminisha. Before her nilikuwa siamini pia.
Mm.
Lakini nilipokutana naye na jinsi alivyokuwa mshikaji wangu, ya ndo nikawa okay, kumbe inawezekana. Yaani nikawa najiona jinsi ambavyo siwazi mahusiano na ninaona kwamba hawazi mahusiano and still we had that bond.
Mm.
Ndio nikawa naamini kwamba kumbe inawezekana.
Mm.
Hasa hivi hizi events zilivyokuwa zinaanza kutokea ndio nikasema Mungu wangu, was I wrong? What if I was wrong?
Mm.
What if she's in love, she's just waiting for me? Inamaanisha nikianza safari nyingine labda ama nikamtangazia mahusiano mengine lazima nitamuumiza.
Mm. Sana.
Kwa I was like, I have to know this, I have to figure out. Najuaje sasa?
Unaona? Hapo kwa mtihani mwingine. Lakini ilisaidia sana kwa sababu tayari tulishakuwa na bond sana, yani tulikuwa washikaji sana, yani nikisema sana I mean sana. Unaona? Kwa hiyo haikuniwia ngumu kwenda kuongea naye. Nikamwita siku moja, nikamwambia rafiki yangu njoo tuongee. Tukaenda sehemu. Nikamwambia mwanangu, hapa kuna kitu inabidi nijue leo. Yaani hapa tunapotoka hapa lazima niwe ninajua. Akaambia nini? Nikamwambia just tell me the truth. Putting everything aside, what do you see in me? How do you see me in you? Akataka kwanza kuniambia wewe si mshikaji wangu, nikamwambia sikiza, usiniongopee. Yaani tutachokifanya hapa, don't hide anything. Na nilikuwa serious sana pale kwa sababu mi huwaga naamini kwenye jamii a man is responsible kuensure vitu vimeenda sahihi. Naaminigi mwanaume ndo msimamizi. Yaani popote pale ambapo mwanaume upo, mi naamini wewe ndo msimamizi. Kwa mfano, let's say kwenye kazi kuna mwanaume na mwanamke, alafu vitu vimeenda wrong, mi siwezi kumuuliza mwanamke kwanza, hata iweje. Hata kama yeye mwanamke ndo ana nafasi ya juu kuliko huyu mwanaume kwenye hiyo kazi, siwezi kumuuliza mwanamke kwanza. Huwaga naamini kuna that thing iko naturally. A man has to oversee things in relationships. Ndio maana kwenye ndoa mume ni kichwa.
Yeah.
Naamini kwenye urafiki mkiwa washikaji, sijui kuna wanawake, you men na responsibility kwa hao watu, naaminigi hivyo. Kwa hiyo hiyo pia ilinifanya nione kwamba hata kama ni rafiki yangu, I am responsible for her safeness. Unaona? Kwa hiyo sikio ndo nikamkazia, nikamwambia make sure you tell me the truth, because I really wanted to know it. Sasa ndo akaniambia, I remember akaniangalia, akaniambia, are you sure you want to know it? Una uhakika kabisa unataka kujua ukweli hapa? Nikamwambia yeah, I want to know it. Akaniambia sasa sikiza nikuchane mwanangu. Vipi? Akaniambia yani wewe, from the very first day I see I loved you. Ah, Fab, nilishtuka. Nilishtuka sana, yani kwa sababu I really didn't see that coming. Kabisa. Akaniambia I loved you, ila I promised myself you would never see that. Kwa sababu I didn't want to push you kufanya maamuzi yoyote yale kwa sababu umeona kuna kitu ndani yangu. Kwa I wanted to make sure you were never gonna find that out. Na kipindi hicho anachoniambia yeye kwamba ndo aliniona kwa mara ya kwanza, mimi nilikuwa hata sijaanza kuwa na mahusiano na yule mwanamke mwingine.
Oh.
Unaona? Ananiambia then it went, we had no connection, I was just seeing you. Nikaja nikajua kwamba umeanza mahusiano na mtu and then I had to start forgetting about you kwa sababu tayari uko na mtu. And the way I saw you, ananiambia the way, yani ndo nikajua kumbe tuwage tunaishi tu hivyo, lakini watu wanatuangalia sana.
Yeah.
Pastor wetu babangu wa kiroho, Pastor Miamba, huwaga anatufundisha sana, anapenda kuongea hivi kwamba mahali popote ulipo, wewe una uhakika wewe ni role model wa mtu. Kuna watu wanakuangalia wewe kwa kila hatua. Huyu ni mmoja kati ya watu waliniprovia hiyo statement. Sababu that time mimi nilikuwa sina idea kwamba someone might be looking, might be having eyes on me. Kwa hiyo akanambia, nikajua kwamba una mahusiano na nilikuwa nimeshakujua wewe ni mtu wa aina gani. Nikajua kabisa kwamba una mahusiano ndo umeamua I have to forget about you. Kwa hiyo nikajitahidi kujirekebisha mwenyewe ndani, nikakuondoa kwamba haupo tena. Kwa hiyo ukabaki tu kuwa mtu ambaye I appreciate, unaona? Nikaja nikajua kwamba mmeachana na yule dada. Huo wakati wote mimi nilikuwa sina connection naye, nimekwambia mwanzoni tulikaa muda mrefu sana with no connection.
Yeah.
Kumbe things were going on and I never knew. Unaona? Akanambia ulivyoachana naye nikajua uko mwenyewe. And then it started coming back. Kwa sababu nilikuwa naona kuna hiyo gap. Lakini still I couldn't initiate anything.
Yeah.
And I would never do that. Unaona? Akanambia then we started being friends kama ilivyokuwa. Still I wanted you usijue hicho kitu. Kwa hiyo I gave you friendship and I was true and loyal and genuine kwenye room ya friendship. Never would you know. Akaniuliza uliwahi kujua kama mimi nakupenda? Na kweli sikuwahi jua. Sikuwahi ona yani. Maybe I was blind, labda wanaume wenzangu wanaweza wakaniambia, lakini I never knew that. Unaona? Kwa hiyo akanambia yeah, that's what I wanted.
That's what kwa sababu sikutaka ufanye maamuzi yoyote yale just because you have seen something in me.
Mm.
Uanze kuwa mwenyewe ananiambia sasa tulikuwa washikaji. Ananiletea makuzi, ananiambia uanze kuja uniambia mtu mwenyewe nilikuonea huruma tunataka. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo akaniambia, but that's it. That's it.
Mm.
Na akaniambia kwa hiyo hata saizi ninapokuambia, nakwambia kwa sababu wewe ni mshikaji wangu tena sana kama hivi.
Mm. Mm.
Na umeniuliza unataka kujua status.
Mm.
Lakini if you are about to decide anything, just make sure it's from you.
Mm. Mm.
Hakikisha hiyo kitu imeanzia kwako.
Mm.
Isiwe kwa sababu mimi nimekwambia hivi nilivyokwambia.
Yes.
Umeona?
Mm.
Na akaniambia nisikilize mwanangu. Yaani wewe hata ukiona yani kwamba hujanitaka mimi, sawa?
Mm.
Kuna mdada unamtaka, njoo niambie.
Mm.
Kama huwezi kumfuata mimi nitakusaidia.
Okay.
Lakini I just want you to be true to yourself.
Mm.
Akaniambia wewe kama mimi nimekaa muda wote huo hata hukuwahi kujua ninakufikiria, hata unadhani ni nini. It doesn't mean I cannot move.
Mm. Yeah.
Unaona? I just want, akaniambia if it happens between us, I want it to be real.
Mm.
Sitaki iwe kwa namna yoyote nyingine.
Mhm.
Hasa mimi siku hiyo ananiambia hizo vitu, mimi nilikuwa shocked. Kwa hiyo sikumjibu chochote hiyo siku. Nikaondoka nimenywea kama nimemwagiwa maji. Unaona?
Mm.
Sorry. Kwa hiyo I started to figure out sasa, yani nikajikuta natakiwa ku how do I put this? How do I handle the situation? Unaona?
Mm.
Do I even think about her kwenye hii nafasi? Kwa hiyo huyu anaweza sio rafiki yangu akawa mchumba wangu, akawa my girl. Nikatakiwa nianze kutazama hiyo sasa.
Mm.
It took me time kidogo, sio kwa maana ya siku nyingi, lakini it took me time. Nakumbuka I spent a whole night that day. I was trying to like, what point did I miss?
Mm.
Mpaka sikuona moja, mbili. How do I go from here? Cha kwanza nilichoanza kukifanya, nikaanza kutafuta kama yupo ndani yangu.
Mm.
Unaona? Na kwa sababu nimekwambia mahusiano yalikuwa sio priority yangu at a time, eh?
Mhm.
It was just last year.
Yeah.
Kwa hiyo nikajikuta naanza kuna nini sasa. Nikajikuta naanza kujipekua ndani kama namuona, kwa sababu nilikuwa hata sifikiri hivyo, kwa sababu mahusiano hayakuwepo kwenye nani yangu.
Mm. Yeah.
Unaona? Sasa mimi nimekwambia mwanzo, I'm a man of God. Sio mkubwa wala sijafanikiwa sana kwenye hiyo.
Mm. Mm.
Babangu wa kiroho Pastor Miamba ananilea hivyo, lakini I'm a man of God.
Mm.
Yani with everything else ni mtu ambaye namtafuta Mungu.
Mm. Yeah.
Unaona? And I really wish to have like such a connection with him.
Mm.
Kwa hiyo that night when I was doing that, I was like, God, just talk to me about this.
Mm.
How do I handle it? Namwambia Mungu, wewe unajua kabisa mimi nilifuta mahusiano kwa sasa.
Mm. Mm.
Why is she coming right now?
Mm.
She's good, she's a good person and I'm not doubting anything about her, but I'm not sure she's in me.
Mm.
Unaona? Sasa well, watu niseme watu wa rohoni labda wanaangalia wanaweza kanielewa.
Mm.
Wewe najua unanielewa.
Mhm.
Kwa I had the spirit talking to me and he was like, mbona unatafuta kitu ambacho mimi nishakupa?
Mm.
That one answer was enough, nikalala. Umeelewa?
Yeah.
Yeah, ni kwa sababu after that ndo it's like everything was being unfolded before me.
Mm.
The way she has been supportive, the way she has been true to me, the way I've been able to open up myself for her, the way she has been opening up herself to me.
Mm. Mm.
Nika realize kumbe kuna namna tu I was kind of blind.
Mm.
Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo nikalala. Kesho yake nikamfuata, nikamwambia sasa sikiliza. Kama unaona uko tayari kuolewa,
Mm. Sio uchumba.
nikamwambia we don't date. Nilimwambia kabisa tuna skip hiyo issue dating.
Mm. Mhm.
We don't date. Nikamwambia kama uko tayari kuolewa, tunaanza process. Yaani hapa tunapoongea sio na kutongoza uwe girlfriend wangu.
Mm.
Tunapoongea hapa na kutongoza, tukitoka hapa tunaanza process za kutambulisha. So we start hizo marriage processes as soon as possible.
Mm. Mm.
Nikamwambia if you think you want to date, if you think you need more time, if you think you Unahitaji sijui ya mahusiano kwanza sijui nini hivyo. Nikamwambia then gone. Akaniambia fresh, so when do we start?
Oh.
And that's how we started dating.
Okay, hapo tunaongelea mwezi wa ngapi?
Sasa hiyo ilikuwa the end of July, right?
Yes.
The end of July last year. Nikamwambia tunaanza kuandaa ndoa and basi tu ni mipango ya Mungu, lakini mimi jibu nililotoka nalo ule usiku, that was the end of July. Nikasema huyu dada mpaka November nakuwa nimemuoa.
Wow. Okay.
Na hiyo time niliweka kwa sababu niligundua we have to deal with families. Sina shida na babangu wa kiroho. Kwa hiyo sikuwa na shida na processes za church. Kwa hiyo nikagundua we have to deal with families, sijui kutambulishana, sijui nini. I gave it that 3 months period of time. Ndio nikajua itatosha. Lakini nikasema I'm just going into marriage. Na vile nilivyokuambia, I hate habari ya unsuccessful relationships.
Yes.
Kwa hiyo sikuwa tayari kabisa kuipa room hii relationship kufail tena.
Kufel, yeah.
Sikuwa tayari. Unaona? And I remember one of the things I promised myself, usiwaambie watu. Ndo tunaambia watu. That day before talking to her, nikasema this girl should never be hurt. Hatakiwi kuja ku experience maumivu. Na kama alishawahi experience maumivu, anatakiwa kujua kwamba that was wrong and something right can happen.
Yes.
She can have a right person, she can be happy with a person. I have to prove that to her. Unaona? Kwa na baada ya sisi kuanza kudate ndo tulianza kuongelea mambo ya mahusiano. Huko nyuma hatukuwahi kuongelea.
Yes.
Hicho kipindi tulichokuwa tunaanza kuandaa ndoa, sijui ndo anaanza kuniambia, kuna fulani aliniumiza ndo maana nikaamua kuwa single sijui nini. Like we never spoke of all those.
Okay.
Unaona? Kwa hiyo alivyokuwa ananiambia ndo nikajua kwa nini niliweka ile nia ndani yangu kwamba I have to be a right person to her and I have to make sure this thing doesn't fail.
Yes.
Na ndo maana sikuamua kuweka, kwa sababu niligundua hata kwa huo muda wa mahusiano, every expert wa mambo ya mahusiano anashauri mchunguzane, both spiritual leaders hata community guiders wanashauri lazima mpate muda wa kuchunguzana, sijui mjuane. Hasa mimi kwa by the time tumeshakuwa marafiki for almost nearly 2 years, right?
Yes.
Unaona? Na kwenye huo muda Mungu alitupa neema ya kuwa na bond kubwa sana. Kwa hiyo like sasa nitakuwa nataka kujua nini? Yani what else do I want to know?
Kujua nini zaidi?
Alafu mimi naaminigi pia hiki kitu kuhusu hizi issues za mapenzi na nini na nini. For as long as we are not gods, tunahitaji tu msaada wa Mungu ambao unategemea na mahusiano ya mtu na Mungu. Kwa sababu kuna watu wameokoka na wana Mungu lakini they don't know future events kwa sababu ya nature ya mahusiano.
Yeah.
Kwa hiyo mimi huwaga najua love is all about taking risk. Yeah, yani you just choose a person, you see what you feel inside and you just take a risk. If things may turn out wrong, that's not your fault. You just make sure wewe ni unafanya kwa usahihi. Mimi ndo nachoamini. The first responsibility and accountability ni mtu mwenyewe kwako kwanza. Hakikisha wewe unafanya sahihi. Mambo ya returns na how things might turn out to be sijui na nini, those are not yours in the first place. Naaminigi hata Mungu anatazama hiyo. Where there is a genuine heart, Mungu hawezi kwenda kupeleka moyo usio genuine.
Yeah.
Atakuletea kile the Bible tells kwamba unapanda alafu unavuna ulichokipanda. Huwezi kuvuna ambacho hukukipanda mwanzo.
Yes.
Unaona? Kwa hiyo nikajiahidi mimi kuwa genuine na nikasema this will work. So that was my prayer that night. Ndo nikaenda kuongea naye. And when she said yes to that, then we started.
Okay.
And here we are.